Ni siku nyingine tena ya Novemba 29, popote pale ulipo mtazamaji wa FGA TV, karibu sana katika Sports Recap, wasawa kuangazia taarifa na matukio kadha wa kadha ya kimichezo ambayo yametokea kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuna mengi zaidi ya kukujuza, lakini kubwa zaidi ni kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara, na siku ya jana mchezo mmoja ukichezwa, matokeo yakoje? Tuko hapa pia kukupa uchambuzi, lakini pia huko Ulaya ni kwa Champions League matokeo yakoje? Pia tuko hapa kukujuza yote haya kupitia FGA TV. Mimi ni Victor Godfrey Lusega, niko na Kiepo Benedicto. Kama nilivyokujuza awali, basi tuanze uchambuzi wetu wa taarifa zote za kimichezo kutokea hapa nyumbani. Kubwa zaidi tukiangazia kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, ambapo siku ya jana tumeshuhudia mchezo mmoja mkubwa sana kati ya Azam FC dhidi ya Singida Black Stars kutokea pale Singida, na mpaka dakika 90 zinatamatika, Azam FC anabahatika kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Nadhani nipo na Kiepo Benedicto kuhakikisha kwamba nakupa uchambuzi kuhusiana na mechi namna ambavyo ilikuwa. Tumeshuhudia kwa mara nyingine Singida Black Stars wanacheza bila uwepo wa Uchebe na wanapoteza mchezo wao dhidi ya Azam ambao mchezo ulikuwa na ugumu wake kiukweli. Pengine tuugusie kiundani mchezo huu.
Yes, sawa. Ulikuwa ni mchezo mzuri sana wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni miongoni mwa michezo ambayo imekuwa inatoa tafsiri ya hali ya ushindani wa ligi yetu. Yaani ukiona Azam, ukiona Singida Black Stars, hao tunazungumza ndo timu ambazo zinaweza kutoa upinzani kwa Simba na Yanga, hasa hasa kwenye mbio za ubingwa mpaka sasa. Kwa hiyo so far so good, ilikuwa ni mchezo mkali sana kwa timu zote mbili. Singida Black Stars mchezo wa kwanza kabisa bila kuwepo kwa mwalimu Patrick Aussems Uchebe, lakini pia kina Muhibu Kanu wameweza kuiongoza Singida Black Stars wakipoteza mchezo wao wa kwanza 2-1. Kwa namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, tumeshuhudia Azam FC ya tofauti katika mchezo wa jana, na kimsingi Azam toka wabadilishe kocha, toka ondoke Sukaba, Mohamed Tous kama amekuwa ametengeneza Azam ambayo at least inacheza mpira ambao unaweza kuuona.
Unaeleweka.
One of the best team to watch, namna ambavyo wanafanya build up kutokea nyuma. Angalia zile pass kutoka pembeni kwa Pascal Gaudence Msindo, lakini mwangalie pia Lusajo Mwaikenda. Yani ile backline yao, hizi beki mbili za pembeni wanakupa kitu bora sana. Lakini again mchezo mzuri sana kwa Edi Nado.
Nado
Of course Edi Nado bwana, unaweza kusema ni pure talent. So, wakati mwingine kama najiuliza kama ni Ndondo Cup ndio ambayo ilimtoa Edi Nado, what if Edi Nado angekuwa kwenye misingi ya soka?
Ya academy la.
Yani kwamba akakulia kwenye academy akaendelea akakuwa vizuri. Nadhani tungekuwa na mchezaji mkubwa sana katika taifa hili, lakini one of the best talent. Kikubwa Azam licha ya kushinda 2-1, lakini walipata nafasi nyingi pia ambazo wangeweza kutengeneza kuwa magoli. Yule Blanco ni striker ambaye pengine anahitaji umakini sana katika eneo la mwisho, kwa sababu alikuwa amepata nafasi kadhaa ambazo pengine angeweza kufunga goli zaidi ya moja ambalo alifunga jana. Kwa once again Faisal Salum katika ubora wake anakwenda anafunga tena. Kwa hiyo ni mchezo ambao tumeshuhudia kitu ambacho kimekuwa cha tofauti kabisa. Timu zilizokutana ni uzani unaofanana.
Sahihi.
Yes. Kwa hiyo hakuna timu ambayo unaweza kusema kwamba ilikuwa labda ni underdog kwa mwenzake, hapana, mzani unaofanana. Azam wanajikita pale katika nafasi ya pili wakiwa na michezo yao 12, wakiwashusha Yanga ambao wako na michezo yao 10 mkononi, ambao wakicheza mchezo na Namungo, bila shaka kama wakipata matokeo basi watakwenda kumtoa Azam pale alipo.
Sahihi.
Lakini na inategemeana kama Yanga wakifunga magoli kuanzia matatu basi wanaweza kumtoa pale Azam alipo kwenye utofauti wa magoli ya kufungwa na kufungwa. Kitu ambacho kinanivutia ni striker wa Singida Black Stars Elvis Rupia kufunga tena, anafunga goli lake la 5 kwenye NBC Premier League msimu huu.
Sahihi.
Kwa ukitaja miongoni mwa washambuliaji ambao wanafanya vyema kwenye ligi yetu ni pamoja na Elvis Rupia. Alikuja msimu jana hapa akija kwenye dirisha kidogo kitu kama hicho.
Kidogo ile
Yes, akafanya vizuri sana, lakini amekuja na mwendelezo ule ule, one of the best striker ambaye analijua goli kweli kweli. Lakini pia unakwenda unatazama namna ambavyo Singida Black Stars jinsi ilivyo. Miongoni mwa maswali ambayo watu wanaweza kujiuliza ni kweli Uchebe alikuwa ni tatizo ndio maana wamemwacha, Kwangu mimi siwezi kufanya conclusion ya kwamba Uchebe alikuwa tatizo kwenye klabu ya Singida Black Stars.
Sahihi.
Labda hadi nione cha tofauti ambacho watakifanya cha ziada. Huu ndo mchezo wa kwanza kabisa toka Uchebe ameondoka, wamepoteza mchezo. What if labda Uchebe angekuwa kwenye bench, pengine kuna impact mwingine angeiweka, kwa sababu tunafahamu miongoni mwa Uchebe ni miongoni mwa walimu ambao wana CV kubwa sana ya mpira wa miguu, na sio CV kubwa tu, ampita kwenye klabu ambavyo amefanya makubwa pia akiwa na klabu ya Simba alidominate sana mpira wa Tanzania. Kwa hiyo ninaamini kama angekuwepo kwenye bench kuna impact nyingine angeiongeza, kwa sababu mwalimu mkubwa pia anaweza kucheza michezo mikubwa. Yes. Kwa hiyo nadhani ulikuwa ni mchezo mzuri sana wa aina yake. Azam walionyesha ukubwa wao kwenye uwanja wa nyumbani. Yote kwa yote Singida Black Stars wajipange, kwa sababu kama wataenda hivi ila hata ile top 4 nadhani wanaweza wakaiona chungu. Yeah.
Sawa. Lakini tumeona pia kwa siku ya jana hiyo mara baada ya mchezo kutamatika wakamtambulisha kocha msaidizi David Ouma kama kocha msaidizi ambaye atakaimu katika kikosi cha kwanza. Pengine hii labda hii inaleta taswira gani hasa?
David Ouma ni kocha ambaye actually huwa anavutiwa sana na falsafa zake. Alitengeneza Coastal Union ambaye ni kali kwelikweli, ambayo pia aliweza kuipeleka kombe la shirikisho barani Afrika, lakini yale yale unajua kinyago alichokichonga ndicho ambacho kilimuondoa tena kwenye klabu. Yes. Lakini ni kitu ambacho navutiwa na David Ouma ni kwamba yeye alifanikiwa kuitengeneza timu yenye ushindani. Walipopishana David Ouma na mabosi wa Coastal Union wakati wa usajili, kuna signings ambazo mabosi walitaka kuzileta, yeye hakuzitaka. Sasa ubaya ni kwamba akatolewa kwenye kombe la shirikisho, akaanza ligi vibaya. Hii ikawapa sababu ya mabosi kuona ulikataa baadhi ya signings na sasa unatuangusha wewe utufai.
Huna sababu ya kuendelea.
Yes. Kwa hiyo ni miongoni ni makocha mzuri sana, ni miongoni mwa makocha ambao wazuri sana kwenye kufundisha mpira, ila ni mtu ambaye ana misimamo sana. Yes, ni mtu ambaye ana misimamo sana, si mtu ambaye anaweza kupelekwa na hisia za viongozi. Na hicho ambacho nakiona, sijui kama nahisi tofauti, lakini kwa kuwa ndiye atakuwa ni kocha msaidizi, pengine labda anaweza akasurvive, lakini kama angekuwa ndo top boss kwenye klabu ya Singida Black Stars pengine asingetoboa. Kwa sababu David Ouma ni miongoni mwa makocha ambao hapendi kwa, yani eti kiongozi aje aweke mawazo yake, sio aina makocha wa aina hiyo. Anapenda kusimamia kile ambacho anachokiamini. Na unafahamu Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambazo hatuwezi kusema kwamba viongozi wanaingilia makocha moja kwa moja, lakini ninaamini ni timu ambayo ina maamuzi magumu, unaweza kusema hivyo.
Timu ambayo ina maamuzi magumu.
Kwa ni kocha mzuri anaweza kufaa katika eneo hilo.
Sawa. Sawa, lakini kiwepo turejelee hapo hapo katika list ya wafungaji bora mpaka sasa hivi. Tumeona kidogo pashaanza kuchangamka pale kwenye top 3. Sulemani Mwalimu bado yuko juu pale akiwa kiongozi, lakini akifuatiwa na Jean Charles Ahoua akiwa amegongana magoli na Elvis Rupia. Pengine hii inaleta taswira gani? Tumeona sasa kidogo pale ushindani unaanza kuonekana pale mbele.
Yes, miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa na surprise katika msimu huu ni eneo la kupachika magoli. Nadhani ukiweka top 4 pale ni wachezaji wawili tu ndio wanakaa pale top 3, kwa maana ya Elvis Rupia pamoja na Jean Charles Ahoua. Elvis Rupia wa Singida Black Stars na Jean Charles Ahoua kutoka Simba. Selemani Mwalimu ambaye ndio top, sio atoki ndani ya timu za top 4. Lakini kitu ambacho kinanifurahisha huu ushindani ambao amekuwa katika kupachika magoli. Yes, ni ushindani ambao unaashiria ni kwamba ukiondoa vita ya timu kutaka kuongoza ligi, kukaa katika position nzuri, kuna vita pia watu kutaka kuondoka na kiatu cha ufungaji bora. Na kinachonifurahisha zaidi kwenye hiyo vita, wapo pia wazawa ambao wameonyesha nia ya kuonyesha kwamba tunaweza tukafanya kitu kama ilivyokuwa kwa Faisal msimu uliopita.
Mfungaji bora sahihi.
Alionyesha upinzani mkubwa sana kwa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kwangu mimi niseme kwamba ni vita nzuri ambayo tunaipenda, lakini watch out kwenye ile orodha kuna mtu kama Joshua Ibrahim ambaye ameshafunga magoli matatu NBC Premier League akicheza Ken Gold. Joshua Ibrahim huyu ni pure striker, ukimwangalia yule mwili jumba, lakini huyu ni pure striker kwenye timu. Timu kama Ken Gold ambayo ina struggle kuona kama inaweza ikasurvive kwenye NBC Premier League. Inaweza ikasurvive kwenye NBC Premier League. Inapambana, lakini unaona striker wake ameweza at least kufunga magoli kuanzia matatu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni mchezaji ambaye nadhani kwa siku za usoni anaweza akawa hasidumu tena Ken Gold, anaweza akaondoka.
Ken Gold sahihi.
Lakini yuko Peter Lwesa pale Kagera Sugar amefunga magoli 4 kwenye NBC Premier League, ushindani bado ni mkubwa.
Kagera Sugar.
Kwa naamini hata hii vita ya ufungaji bora na hii ni kama alert kwa Selemani Mwalimu. Unajua mara ya mwisho Selemani Mwalimu kutoka ameliona lango ni kabla hajaitwa kwenda kwenye mashindano ya CHAN.
Sahihi.
Na hapo baada ya hapo kidogo ligi ilikuwa imesimama, walicheza mchezo mmoja tu dhidi ya Pamba yeye ambaye hakupangwa, michezo miwili ambao ulikuwa ni mchezo wa Singida Black Stars ambao walipoteza kwa 2-0 ya kucheza mchezo wa Pamba hapa wakipoteza 3-1, yeye hakuwepo. Anarejea hivi sasa. Leo kuna mechi ya JKT, kwa anaweza akafanya kitu. Kwa Selemani Mwalimu sasa aone kwamba kuna watu wanatamani ile nafasi ambayo yupo. Yes, kwangu mimi naona ni vita nzuri sana ya kupachika magoli, vita ambayo inatupa radha ya kuona uhalisia wa washambuliaji wetu katika ligi yetu. Na hii ndio ambayo itatoa nafasi nzuri ya kuona namna gani timu zinaweza kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Tukisalia hapa hapa barani Afrika, tukiangalia tuzo za FIFA Awards 2024 ambazo zimetangazwa kwa siku ya jana, lakini pia wachezaji wengi wakiwa washiriki au nominees katika hizo tuzo, lakini miongoni mwa hao ni golikipa kutokea nchini Afrika Kusini ambaye anakipiga pale katika klabu ya Mamelodi Sundowns, Ronwen Williams, na ni Waafrika wawili tu wamefanikiwa kuingia kwenye hizo tuzo. Pengine tugusie hapo kwa sababu huo ndo ukanda wetu sasa.
Yes, unajua hiki ambacho anakifanya Ronwen Williams ni kitu ambacho alikifanya pia kwenye tuzo zile za Ballon d'Or kwa maana ya upande wa magolikipa. Kwenye orodha ya magolikipa wale 10 bora duniani, Ronwen Williams alimaliza katika nafasi ya 9. Hii ilitoa taswira kuona kwamba kumbe kuna jitihada kubwa ambazo Ronwen Williams alizifanya kiasi cha kwamba akaweza kuisaidia klabu yake ya Mamelodi Sundowns ambayo ilikwenda ikatoa kombe la African Football League, timu yake ya taifa ya South Africa kwenye mashindano ya AFCON ambayo ilimaliza nafasi ya 3 ikivaa ile medali ya shaba.
Timu yake. Sahihi.
Kwa hiyo unaona kuna ni miongoni mwa magolikipa ambao walifanya vizuri na yeye pia alikuwa golikipa bora wa mashindano ya AFCON pia.
Ya AFCON, sahihi.
Yes. Kwa hiyo alistahili kufanya vile, lakini ameingia pia kwenye hii mchezaji bora wa mwaka wa FIFA kwenye eneo la goalkeeping akiwa anashindana na baadhi ya magolikipa wengine, lakini pia yupo Yassine Bounou ambaye ni raia wa Morocco anakipiga pia katika klabu ya Al Hilal ya pale nchini Saudi Arabia.
Hilal. Sahihi.
Kwa hiyo ukiona, unajua Yassine Bounou ni ndio miongoni mwa kile kizazi cha Morocco ambacho kimemaliza nafasi ya 3 kwenye kombe la dunia.
Kombe la dunia, sahihi.
Sio, umeelewa? Ndio kile kizazi miongoni mwao. Lakini Yassine Bounou tunafahamu amecheza Sevilla kwa mafanikio makubwa. Yeye ukimwangalia Yassine Bounou kwenye kabati lake ya kosi kombe la UEFA Europa League.
Sahihi.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni ukiona golikipa huyu anakwenda kwenye mizani kama hiyo ni kitu kikubwa. No, hapa sasa tutarudi kwenye kuzungumza ubora wa magolikipa, ubora wa magolikipa. Makosa ambayo leo Djigui Diarra anayafanya ya siku, yani yanakupa taswira kwamba huwezi kuona makosa kwa Ronwen Williams. Yes, huwezi kuyaona makosa kama hayo. Kwa kama unataka kuwa bora, actually kuna individual brilliance ya wewe kama mchezaji lazima uionyeshe ili uende kuwa bora. Kwa huwezi kuwa termed as the best player wakati watu wanakuhitaji wewe binafsi hujatoa kile ambacho watu walikuwa wanakitarajia.
Unacho.
Kwa hiyo when individual brilliance inapotokea kwa mchezaji, then ndo unaweza kuzungumza kwamba personal huyo mchezaji ni best. Yes, kwa nadhani ni mwendelezo wa Afrika, sisi tunajivunia na twendeni tukampigie kura Ronwen Williams. Akitoa hii tuzo inakuwa na heshima. Amaliza nafasi ya 9, watu pia usikuta amefungua milango pia kwa magolikipa wengine wa Kiafrika, watu kuona kwamba kumbe kuna kitu ambacho tunakifanya.
Kwa magolikipa wa Kiafrika, sahihi.
Kuna golikipa pale Mohamed El Shenawy ambaye anacheza Ahly na ambaye pia ni golikipa wa timu ya taifa ya Misri.
Al Ahly.
Ni top top goalkeeper katika bara letu la Afrika katika nyakati zake.
Sahihi.
On his prime alikuwa ni miongoni mwa magolikipa bora sana katika wakati wake. Lakini amecheza Al Ahly kwa mafanikio makubwa, akitoa Champions League mara kadhaa, amecheza na Misri kwa mafanikio makubwa. Lakini pia ni nafasi sasa kwa namna ambavyo Ronwen Williams amecheza kufungua milango kwa magolikipa wengine wa Kiafrika. Hata pia tumeona ligi ya Saudi Arabia inakuwa, wanaweza wakaenda huko Asia, pia ligi inakuwa, wanaweza wakaenda huko pia wakapata nafasi iliyokuwa kubwa. Lakini pia tunaona barani Afrika wapo pia, barani Ulaya wapo pia magolikipa kutoka barani Afrika kama alivyo Andre Onana ambaye ameaminiwa ndani ya Manchester United.
Andre Onana. Sahihi.
Wapo wengi sana. Kwa hiyo mimi naamini ni nafasi nzuri kwa magolikipa wetu kutoka barani Afrika, lakini nafasi yetu sisi Afrika sasa kupiga kura kwa wingi ili kumsaidia Ronwen Williams aweze kushinda tuzo. Nadhani tunaweza sisi Afrika tukiungana tunaweza kufanya kitu.
Tunaweza.
Yeah. Licha kwamba kama ni mtego hivi, kwa tutagawana, wengine wataenda kwa Yassine Bounou, wengine wataenda kwa Ronwen Williams. Lakini kama tungekuwa tuna goalkeeper mmoja na sisi tungeunganisha nguvu bara lote, tungeweza kufanya kitu. Yeah.
Sawa. Tunaweza tukafanya kitu, ndo maneno ya kwake Kiepo Benedicto. Lakini pia tuhamie pale sasa barani Ulaya ambapo Europa League kwa siku ya jana michezo kibao imechezwa, lakini kubwa zaidi Ruben Amorim game yake ya kwanza anashinda. Game yake anapata ushindi katika game yake ya kwanza akiwa na mashetani wekundu, namaanisha Manchester United, kwa ushindi wa mabao 3-2. Tuizungumzie kidogo hii game kabla tujahamia kwenye game nyingine, Kiepo.
Ni mchezo wake wa pili Ruben Amorim akiongoza Manchester United toka ametoka Sporting CP. Ni mchezo wake mwingine pia ambao alionja joto kidogo licha ya kuondoka na matokeo ya 3-2. Ni mchezo ambao Manchester United walishangaza kwa sababu ukiangalia magoli yale mawili walioruhusu yalikuwa ni ya haraka sana katika mchezo huo, na kitu ambacho pia hakikutarajiwa.
Haraka mno.
Lakini cha kushukuru kwamba ni ameondoka na matokeo ya 3-2. Michezo yote miwili ambayo Ruben Amorim ameiongoza Manchester United imeweza kuruhusu magoli. Kwa actually kwa urahisi tu ana kazi ya kufanya kwenye safu yake ya ulinzi. Yaani ana kazi kubwa ya kufanya. Wakati mwingine Andre Onana tunamnanga kwa sababu tu ni mtu mweusi tu ambaye amekaa katika lango kwenye timu ya barani Ulaya. Kimsingi backline ya Manchester United ina matatizo makubwa sana ambayo yanahitaji kuwa treated.
Kabisa.
Kwa sababu unamwona Andre Onana anaweza akamtoka kwenye mchezo, ana saves nyingi sana ambazo amezifanya yeye kama mchezaji. Unaona? Yes, amefanya saves nyingi sana lakini anakuja anachoka. Ni kitu ambacho kilitokea kwenye mchezo wa Liverpool na Real Madrid. Kutoa kwenye performance yake katika majukumu yake alifanya kazi kubwa sana.
Save nyingi mno.
Saves nyingi sana alifanya, akakwenda alifanya kitu kikubwa sana katika mchezo ule. Lakini the question is, angeweza kufanya kila kitu?
Hapana.
Kwa ndo pale ambapo unaona goalkeeper amefanya saves nyingi lakini mashambulizi yanakuwa mengi, anashindwa kusurvive. Ni mwanga mzuri kwake Ruben Amorim. Mechi ya kwanza amepata sare ya bao 1-1. Mechi ya pili anakwenda kupata ushindi wa mabao 3-2. Ni taswira inajichora kwamba kumbe sasa inawezekana wao kufanya bora na kuendelea kuwa bora. Kwa hiyo cha msingi tuvumilie, tusubirie, tuione taswira sasa ya Manchester United katika siku za usoni, kwa sababu hata pia yeye anatamani kuiona Manchester United ambayo imebadilika, inakwenda kucheza mpira mzuri, na yeye anafahamu ameletwa kwa ajili ya jambo hilo tu, kufanya mabadiliko ambayo pengine mashabiki wengi sana wa Manchester wanatarajia. Na haya yanaambatana na siku za karibuni Uganda walifanya maombi ya kuiombea Manchester United, mashabiki wa nchini Uganda. Kwa pengine maombi yameanza kujibu, huwezi ukajua.
Kujibu.
Yeah.
Tukiachana na taarifa hiyo ya Manchester United kwa jana, lakini pia kulikuwa na mechi nyingine hapo hapo katika Europa. Tottenham Hotspur wakishuka dimbani kukichapa dhidi ya Roma na mpaka dakika 90 zinatamatika, mabao ni 2-2. Fenerbahce walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Slavia Praha, lakini pia Real Sociedad wao wakiwachapa Ajax jumla mabao 2-0. Braga nao wakiibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Hoffenheim, lakini pia Ferencvaros wao wakiibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Malmo, lakini pia Frankfurt wao waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Midtjylland. Lakini Rangers nao pia wakiibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Nice. Union SG dhidi ya Twente, Union anaibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini pia Olympiacos dhidi ya FCSB 0-0. Na kufikia hapo hatuna la ziada kupitia Sports Recap ya FGA TV. Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutuamini, lakini ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Nikusihi endelea kufuatilia, lakini kama bado hujasubscribe endelea kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote muhimu kupitia channel yako pendwa kabisa ya FGA TV. Mimi naitwa Victor Godfrey Lusega, nilikuwa na Kiepo Benedict kuhakikisha kwamba anakupa uchambuzi yakinifu kuhusiana na masuala yote ya kimichezo kupitia FGA TV.